Sana TV.
Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala habibina wa sanadina wa shafi'ina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah ayuha almu'minun, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, enyi ambao mmeshaamini. Nyinyi mmeshaamini, na mtu aliamini kajiingiza mwenyewe kwenye mkataba maalum. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah wama nazala minal haqq wala yakunu kalladhina utul kitaba min qablihim fatala alayhimul amadu faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Haujafika wakati kwa wale waliomwamini Mwenyezi Mungu wakatangaza wamemwamini Mungu, kwa nini mioyo yao sasa haingii woga? Kwa nini mioyo yao haingii woga? Na kuamua kutokuwa sawa na watu wa kawaida kama wale waliopewa kitabu kabla yetu. Fatala alaihimul amadu, kikawa kimezoea, wamekaa nacho kwa muda mrefu. Fakasat qulubuhum, mioyo yao ikawa misusuavu. Wa kathirun minhum fasiqun, na wengi wao ni mafasik. Haifai kwa muumini afikie kufanana na wale wasiokuwa waumini. Hala yastawi alkhabithu wattayibu? La abadan, la yastawi alkhabithu wattayyib. Almu'minu tayyibun wa ghayri almu'min najasun wa kad yakunu ghayra tayyibin in aradna an nuqallila ash-shidda fi al-kalam. Sasa kwa nini tunakuwa na matendo ambayo hayo ni matendo ya wale ambao hawajaamini, hali ya kuwa sisi tumeamini? Muumini ni sawasawa na mkulima aliyelima shamba, kalima ili apande mazao. Muumini ni sawasawa na mkulima aliyelima shamba, kalima ili apande mazao, na hakupanda mazao ili yafe, lakini kapanda mazao ili aje avune, ili aje kuwa tajiri siku ya Kiyama. Kwa hiyo sunna ya ukulima inaambatana kabisa na sunna ya dini. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, akaweka kanuni kwamba tutende mema, lakini pia akaweka kwa kuna mema ambayo yanabatilika kwa wewe kutenda vitu vingine. Kuna mema ambayo yanabatilika kwa wewe kufanya mambo mengine yasiyofaa. Kwa hiyo inampasa mtu ajitambue katika matendo yake mema aliyoyatenda. Yale ni mazao ambayo kayapanda katika shamba. Mazao yale yanatakiwa kulindwa, na usipoyaangalia yanaharibika yote. Kama ilivyo kanuni za ukulima, ukipanda mazao ni lazima uyanyeshelezee, yaote vizuri, yasinyauke.
Lakini katika taratibu za ukulima unatakiwa matendo yako mema uliyoyatenda uyaamie. Neno kuamia inawezekana wengine hawalijui vizuri, yani ile kulinda wadudu wabaya, wanyama wabaya wasiingie katika shamba wakaharibu mazao yako. Lazima uamie shamba lako ile amali yako uliyoitenda. Sasa sisi wote tuna amali nyingi tunafanya. Tazama kama hivi leo tuko ambao tumewahi msikitini hata kabla ya adhana, tuko ambao tunaswali swala tano kwa kudumu, tuko ambao usiku hatukubali utupite, tunaamua tuwe na qiyamu layl, tuko ambao hutoa sadaka kusaidia watu, tuko watu ambao tunafanya vitu vingi vizuri. Hivi yuwapenda mmoja wetu yaumal qiyama afike mbele ya Mungu akute kwamba hamna hata jema moja lililobakia? Mwezi wa Ramadhani twasoma sana Qurani, twahitimisha hitima nyingi, na inawezekana wako ambao wanahitimisha hata hivi sasa. Hivi unatamani uje ufike siku ya Kiyama ukute kwamba ile swala zako zilikubaliwa, swala zako zile za usiku zote zimekubaliwa, lakini zimeliwa na mchwa. Qur'ani yako uliyosoma ile ilikubaliwa, ulijitahidi sana wakati wa kuisoma usiwe na ria, ukapambana na ria vizuri kweli kweli, ukawa umesoma kwa ajili ya Mungu tu, lakini hivi sasa amali yako hiyo haipo, ishaliwa na mchwa. Na mchwa wenyewe nitamtaja ni baadhi ya madhambi ambayo ukiyatenda yanabatilisha mema yako, hutoyakuta. Anasema Ibn Qayyim al-Jawzi katika kitabu chake Alwabilu Sayyib min al-Kalimi at-Tayyib, akasema, hapana, hii iko katika Uddatu Sabirin wa Dhakhiratu Shakirin cha Ibn Qayyim al-Jawzi, anasema an ya'lama al-abdu anna tafrigha al-mahalli shartun liznuduri al-ghaythi ar-rahma wa tanqiyatuhu min ad-daghli. Anasema yanbaghi lilmu'min an ya'lama anna tafrigha al-mahalli, kwa wewe mu'min pale unapoamini, yanbaghi alayka an tufarrigha al-mahalla, wal mahalla al-maqsudu huna qalbuk, an yakuna farighan min kulli al-athami wama la yuhibbuhu Allah subhanahu wa ta'ala, lianna tafrigha al-mahalli shartun linuzuli al-ghaithi, kwa sababu kusafisha shamba ni sharti, ndivyo ilivyo kiukulima, lazima usafishe shamba kabla hujapanda. Watanqiyatuhu min ad-daghli, na kwamba ni lazima shamba lako uliondoe magugu. Kwa muumini yote ajue magugu ya hii imani niliyokushaipanda katika moyo wangu, magugu yatakayozuia swala yangu hii kukaa sawa sawa, magugu yanayozuia hiki kisomo cha Qur'ani nilichokisoma kisije kikapukutika ni yapi? Nasema kufanya hivyo ni shartu likamali zari, kufanya usafi wa shamba ni sharti ya kukamilika kilimo katika sura inayofanana. Famata lam yufrigh almahalla lam yusadifu ghaithu rahma mahallan qabilan yanzilu fihi, kama wewe hujalisafisha shamba lako likawa sawa, basi mvua haitopata nafasi ya kufanya chochote katika ardhi yako. Mungu Subhanahu wa Ta'ala huangalia mioyo ya waja wake, akaamua kuibariki na kuiongezea na kuipa na kuipa zawadi mbalimbali. Kama ardhi yako ina magugu ya madhambi na vitu vya hovyo hovyo, rehema hiyo ikishuka kwako haitozaa matunda.
Anasema wa in faraghahu hatta asabahu ghaithur rahma, na pale ambapo ardhi yako utakapoitakasha ikapatwa na mvua za rehema za Mungu, walakinahu lam yunaqihi min ad-dakhli, lakini baada ya shamba lile umelilima alafu ukapanda mazao, mvua ikanyesha, kweli mimea itanyesha, itaota, lakini baadaye kuna magugu mengine yataota. Sasa yale magugu kama hukuyaondoa, basi huenda yale magugu yakaongezeka zaidi, badala ya kuwa kwa shamba la mahindi likawa shamba la magugu. Bila shaka mlioko chini mwakubali, kama shamba umepanda maharagwe halafu ukawa hukupalilia, kitakachotokea ni kwamba baadaye wewe hutokuwa na shamba la maharagwe, bali utakuwa na shamba la magugu. Sasa muumini, katika maisha yetu tunaishi, lazima tulitambue hilo, tujionee huruma. Umewahi kuingia msikitini mapema kama hivi? Umekuwa mwenyewe umejiita miswala tano, unaswali swala zote tano, lakini unaruhusu kuna magugu ambayo yanaota katika moyo wako, unayaachia yanatawala mpaka unakuja fahamika wazi kabisa kwamba ukitaka gugu fulani, magugu aina fulani kaapate kwa fulani. Nikisema hapa nakusudia vitu kama vile fitna. Wamkuta mtu yeye aswali sana, lakini kama kuna jambo la fitna, basi ile jambo la fitna unaambia mfate fulani, lakini mtu mwenyewe aswali sana eti huyu tayari si shamba tena la uchaji hilo, bali ni shamba jingine kabisa. Mfano wa mtu kama huyu anaweza kwenda kwa Mungu asikute chochote. Falghibatu wannamimatu arun wa narun, kusengenyana na kutetana na kueneza urongo baina ya watu ni arun, ni aibu kubwa, washanarun, na ni fedheha kubwa, wanarun, na pia ni moto wa kuweza kuunguza mambo yako yote, ibada zako zote ulizozifanya ukazikuta hazipo. Sahibuha mamqutun, mwenye kufanya matendo hayo anachukiwa na dunia, wala ghairi jamilin yamut, na katika tabia isiyokuwa nzuri na katika hali iliyokuwa nzuri kifo chake kitamkuta katika hali kama hiyo, mtu ambaye ana tabia kama hizi. Sasa nikisema hivi nirudi tena, nilikuwa natandika jamvi kwangu nyinyi ndugu zangu, sote twajua twaishi katika mazingira ya kusengenyana, kufitiniana, kusemana, kutetana. Mimi sidhani kama kuna kitengo chochote katika nchi yetu hii wao katika ofisi yao hakuna ugonjwa huu. Utakuta karibia wote kitengo chochote kina hicho, na pengine wafanyao hayo ni Waislamu wenyewe pia. Hili ni jambo ambalo tumeona ni bora katika Ijumaa kama hii tulikumbushe, kwa sababu kama tusipolikumbusha maskini tutafika siku ya Kiyama tukiwa hakina kitu. Hizi ni tabia tamfiru minhu alqulub, ni tabia ambazo mioyo haipendi. Watakthuru fihi aluyub, watakthuru fihi aluyub, na watakthuru fihi aluyub, na katika tabia mbaya kama hizi aibu na dosara nyingi zinajaa. Kadnaha Allahu anha, Mungu kazikataza akasema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu jtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'dha adh-dhanni ithmun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maita fakarihtumuhu wattaqullah inna Allaha tawwabur rahim. Mungu anasema, enyi mlioamini, jiepusheni wingi wa dhana. Wakati mwingine unaweza kumwona mwenzako pale tu kamdhania huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, kumbe maskini sio.
Hakika baadhi ya dhana ni madhambi, nazo pia hizo dhana zaweza zikala mema yako. Wala tajassasu, wala msipelelezane, wala yaghtab ba'dukum ba'dha, wala msitetane, wala msisengenyane. Hivi wapenda mmoja wenu ale nyama mwenzake akiwa kafa, akiwa ni maiti? Bila shaka hilo mwalichukia, basi mcheni Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kukubali toba na mwingi wa kuhurumia. Maana yake haya tunayosema katika madhambi mabaya, jitahidi ujiepushe, na ukitaka utubu kama bahati mbaya uko miongoni mwa hao walioteleza wakatenda hayo, basi tubu, rudi kwa Mungu. Hakika Mungu ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa kurehemu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafiina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ndugu zangu, tujiepushe na hilo tulilolitaja la dhambi, hasa hizi ambazo za kusengenyana, kutetana, kufitiniana, kuoneana hasad. Haya magonjwa yameenea sana, na tena nikiyasema hivi yawezekana mmoja wetu akaona ni neno ambalo anaambiwa fulani yeye hayupo, akitajua hasad, mimi sina hasad, simuonee hasad mtu yoyote. Lakini ukweli wenyewe kwa jinsi ambavyo Mungu alivyotuumba, wa nafsi wa masawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha, kwamba Mungu namna alivyoiumba nafsi akakupa ilhamu ya kutenda mema na maovu. Kila mmoja ana chembe hiyo. Ni kama vile mziki, unaweza hupendi kucheza mziki, lakini unaweza kushangaa kichwa chako chatingishika kwa mziki unaopigwa, kwa sababu wewe sio mbuzi, wewe ni binadamu. Mbuzi mpigie gita utakavyompigia hatocheza, kwa sababu hakuwekwa hiyo hisia. Sisi tumewekewa hizo hisia. Kwa hiyo hasad ni moja katika mambo ambayo tumeumbwa nayo, tunataka tupambane nayo. Na ukitaka ujue kwamba hata wewe wawezekana una mbegu hiyo, nitoe mfano huu ili sote tuwe makini kuweza kujiepusha na hasad. Lau unapewa nafasi haswa, umesimama na uko msikitini usiku ama nyumbani kwako kwenye qiyamul laili, unafanya dua yako ya usiku, ikatokewa kama vile Nabiullahi Zakaria alipopata wahi akiwa yuwaswali, akaambiwa kwamba utapata mtoto. Akajadili na yule malaika mwambiaye kwamba wewe utapata mtoto, lau kama utaambia haya bana, sisi tumeamua tukupe, unataka mali wewe, unataka kiasi gani? Kiambiwa labda ukasema nataka ghorofa 100, akamwambia basi tutakupa ghorofa 100, lakini yule adui yako ambao unamjua hakupendi, yeye tutampa ghorofa 500. Kwa hiyo tukubali dua yako au tusikubali? Lakini tukikubali tu, yule adui yako tutampa mara 10 ya vile ambavyo utakupa. Utajua kwamba chembe ya hasadi unayo hapo, utajua kwamba chembe ya hasadi unayo. Sasa mbona mimi afu yule ndio apewe zaidi, sasa kutakuwa na faida gani? Pengine unaweza kuanza kuingia kigegezi kwa kukubali, ni kwa sababu hupendi kheri mpate adui yako. Kwa hali ya kawaida, lau ningekuuliza kwamba wewe una hasad, ungesema sina hasad, lakini kwa mfano huu unaibaini kwamba kumbe hata wewe unayo. Lakini tuifahamu kwamba hiyo hasadi ndiyo itatuharibia maisha yetu na itatuharibia kila kitu. Mwenye Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema iyyakum wal hasad, Jiepusheni hasad, fa innal hasada yaakulu alhasanat, hakika hasad hula mema ya mtu, kama taakulu naru alhatab, kama vile moto unavyokula kuni. Hasad, ukamwona mwenzako kapewa kitu fulani, wewe ukaona kwa nini kapata, kapewa na Mungu. Wala tatamannau ma faddala Allahu ba'dakum ala ba'dhin, wala msifikie kutamani alivyofadhilishwa fulani juu ya fulani, wewe ukawa umekosa. Ririjali nasibu mimma iktasabu, wanaume wanafungu katika ile walichokichuma. Walinisai nasibu mimma iktasab, na wanawake wanafungu lao. Wasalullaha min fadli, ikiwa umeona mwenzako kapewa zaidi yako wewe, isalullaha min fadli, muombe Mungu katika fadhila zake akupe. Usifanye hasadi iwe ni sababu ya kusema Mungu, huyu binadamu mwenzangu tumezaliwa pamoja na tumekula ugali pamoja, wala si kama mwenzetu alikuwa anakula pizza za Ulaya. Akila ugali kama mimi, lakini umemsaidia amekuwa kama hivi. Wewe Mungu unaweza na mimi nipe. Hiyo ndio njia ya kufanya pale unapoona mwenzako kafadhiliwa kuliko wewe. Lakini utakapoamua hasadi ikubeba, basi ujue kabisa wewe unachotaka kukifanya, unafanya jambo ambalo litabatilisha amali zako zote za siri na za wazi ulizozifanya, utazikuta kwa Mwenyezi Mungu si chochote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuasema, dabba ilaikum daul umami qablakum, umekujieni nyinyi, umewanyemeleni ugonjwa wa umma zilizotangulia kabla yenu, alhasadu walbaghdha, hasad na kuchukiana. Wa hiya alhaliqa, na hivi hiyo hasad na baghdha ndiyo kinyozi. Hiyo hasad ni kinyozi. Wala aqul tahliqu ash-sha'r, wala mimi sisemi kinyozi wa kunyoa nywele, bali ni kinyozi tahliqu dina, ni kinyozi ambaye ananyoa dini, dini inaondoka, inakuwa haipo katika umma ambao wametawaliwa na hasad na baghdha. Na hili ni jambo kama nilivyotoa mfano, karibia kila mmoja analo. Tujiepushe sana. Mtume kakataa hivyo. Halafu sasa wewe fikiria, wewe si mu'min na unaamini wazi kiama kinakuja, una vijia amali vyako unavyovitegemea, una amali zako unazitegemea zikuokoe. Wewe unaamini kwamba moto upo, kuna naran taladda, kuna moto ambao unatoa miale, la yaslaha illa lashqa, kuna tarmi bisharalin kalqasr, kuna moto ambao warusha cheche kama gorofa. Umeandaa amali wewe, hizo amali zende zikakusaidia siku hiyo. Sasa tafadhali usiziharibu kwa vitu vya kijinga hivi. Wamsema mtu, wamfanyia hasadi mtu, mtu kafanya kupewa na Mungu alichopewa, na wewe muombe Mungu akupe. Usipofanya hivyo utakutana na yaliyokuwa makubwa siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu anasema kutueleza hali itavyokuwa juu ya wale ambao wameharibu matendo yao kwa vitu ambavyo havina faida. Mimi nasema havina faida, kumsengenya mwenzako, kumpelekea fitna mwenzako. Kwanza tambua kwamba neema aliyopewa na Mungu haiwezi kuondoka kwa fitna zako mpaka Mungu mwenyewe atake. Sasa imekuwa ni gonjwa letu sisi. Hili ni jambo baya sana, fitna na nini. Mungu anasema katika Qurani, ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa a'nabin tajri min tahtiha al-anhar lahu fiha min kulli thamarat wa asabahu al-kibaru wa lahu dhurriyyatun du'afa fa asabaha iswarun fihi narun fahtarakat kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tatafakkarun. Anatoa mfano wa amali ambazo zimetendwa na mtu alafu zikapukutika. Mungu apiga mfano Wa mtu aliyefanya matendo mema kama haya niliyosema mengi, lakini akawa na tabia hizi za hasad, za baghdha, za kusengenya. Na hapa nsije nikashuka hapa sijasema, katika nyumba ambazo au sehemu ambazo wanatetana sana watu ni safarini. Mkishaingia kwenye gari tu lazima mumtafute wa kumtafuna. Na wahusia watu wakiwa safarini mwao washikane na dhikrullah njia nzima. Ukiona mwenzako anataka lete maneno, mwambie tumtaje Mungu kidogo. Mumtaje Mungu kwa nyiradi zenye naghma, mjikute kwamba ndio zinatawala safari yenu. Lakini hivi wapenda mmoja wenu awe na shamba kubwa la mitende na mizabibu, linapita chini yake moto, yani kiunga kikubwa hicho, mito yatiririka katikati. Walahu fiha min kulli thamarat, katika viungo hivyo kuna kila aina ya matunda. Ndio amali zako ulizozitenda hizo, mara umetoa sadaka, mara umesoma Qurani, mara umemaliza hizmu, mara umepiga hivi, mara umesimama umetoa mawaidha, mara wewe ndio khatibu uliowahusia watu. Yani mfano kama mimi hapa niwe nimehusia nyinyi, nyinyi mshike njia mfate, nilitakuwa nina fungu kubwa kwa Mwenyezi Mungu, lakini nije nibatilishe kazi yangu yote niliyoifanya kwa miaka yote kwa sababu mmemsema mtu. Basi mfano wangu ni sawa na mtu mwenye shamba ambalo lina kila kitu, linapita chini yake mito, wala hu dhurriyatun dhuafa, halafu niwe na vijitoto vidogo. Kama mnavyojua sitwazaa hata baada ya kuzeeka, tuna watoto wengine shule hawajaanza, lakini wakiwa katika hali kama hiyo, mimi nishakuwa mzee, lakini nikiangalia naona shamba langu hili, pamoja kwamba nishazeeka, hili shamba litanilea hili, mambo yangu si mabaya. Nikiwa katika hali kama hiyo, Mungu atume upepo wenye moto uliunguze lote. Katika kipindi labda na miaka 70 na ngapi huko, siwezi tena kukimbia, siwezi tena. Ninachoweza ni kutoka nje nikakaa kwenye kiti nikiwaambia, wewe kaangalia kule, wewe kaangalia kule, maisha yanakwenda. Nalitegemea lile shamba, alafu lile shamba lifutike mara moja. Huo ndio mfano wa mtu ambaye amechukua tabia kama hizi akazifanya katika maisha yake mbele ya Mungu. Atakapotaka kuhitaji kuzipata zile thawabu atazikuta hazipo, lakini kwa sababu alikuwa anafanya amali kama hii ambayo ni mbaya. Mwenyezi Mungu atuepushe na hali kama hii. Hatui waumini wa sawasawa mpaka tuwe tunafanya imani yetu na matendo yetu tuna ya ibada, amali zetu tunazilinda kama vile mtu anavyolinda shamba lake. Kuna siku hulali kwa sababu uko shambani unahamia nguruwe, unahamia manyani. Lazima tuwe hivyo, tusione tu kwamba tuingia msikitini tuwafanya ibada halafu tukaachia vitu kama hivyo, kutoka pana nini ule, hamna kitu ule. Kwanza mimi nikimuona ule si hivi, unaanza kumsengenya, unaanza kumteta. Ukifanya hivyo utakuja kupata mazito siku ya Kiyama, yatanyoa mema yako yote, iwe hakuna kitu. Amesema mshairi mmoja, mara nyingi tukiwataja washairi tuwataja Waarabu, leo ni mtaji mshairi Mswahili ambaye amezaliwa mwaka 1720, Sayyid Abdullah A. Nasir. Yeye amesema, na malipo yao wadhulumiwa, si dhahabu timbe si ya kufua, fedha hawatwai na wangapewa, ila hasanati ni malipaye. Aso hasanati wala thawabu, huvekwa kitaya kama rikabu, akatwekwa dhambi za maghsubu, achambiwa haya mtukurie. Yani utakuja zushwa mti, yani mema yako yote hayo yatachukuliwa yote, wapae wale uliowasengenya, wale uliowafanyia hasadi, wale uliowafanyia vitu vya ajabu, halafu jikute wewe mweupe. Na kama bado malipo wanaodai ni wengi, basi aso hasanati wala thawabu, huvekwa kitaya kama rikabu. Yule asiyokuwa na mema, mema yameisha, huvikwa lile fuko la kubebea mizigo kama vile punda, akatwekwa dhambi za maghsubu. Atapewa sasa abebe mizigo ya madhambi ya wale. Yule uliyemteta na jizina lake moja baya, Kama nguruwe aliyogongwa na gari, utachukulia jizina upewe wewe, ulibebe wewe, ndio uliozini kuanzia hapo, kwa sababu tu umemsema. Kwa nini ya kukute hayo? Tujue kwamba kwa ibada zetu tunazozifanya sisi ni wakulima. Ibada zetu ni mazao tumeyapanda. Mazao hayaachwi hivi hivi. Kuna vitu ambavyo vinaharibu ibada zetu, ikiwemo kusengenya, hasadi, kusema vibaya, fitna. Kwa hiyo tusikubali kuharibu amali zetu kwa sababu ya vitu vidogo ambavyo wewe haviwezi kukusaidia. Liqa'u nnasi laysa yufidu shay'an siwa alhadhayani min qilin wa qalin fa aqlil min liqa'i nnasi illa liakhdhi alilmi au islahu halin. Huku vijiwe vyetu tunavyovipenda havitotusaidia chochote. Kijiwe kilicho bora ni kile ambacho mtu kenda kuchukua elimu au kutengeneza maisha. Punguza kukutana na watu ila kwa sababu ya mambo hayo mawili. Kinyume chake, kila utapokutana utajikuta unaharibu matendo yako mema. Ndugu zangu, sisi ni wafuasi wa Mtume Muhammad, na dini yetu haikutaka tukatike hata kidogo na mtume wetu. Akajalia Mwenyezi Mungu katika swala lazima tumswalie mtume, katika tahiyatu, tashahudi ya kwanza, tashahudi ya pili, kama lazima ni lazima tufanye hivyo. Na akajalia kwenye hutuba yetu hii na katika Qur'an akasema maneno ambayo tutakiwa tuwatekeleze, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ya sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa daiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Warda Allahumma an khulafa'il arba'ati al-mahdiyyin min ba'di amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amiril mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab wa amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وارض اللهم عن باقي الصحابة والتابعين وتابع التابعين إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Ya Mwenyezi Mungu tunakuomba uistakashe mioyo yetu. Allahumma ati nufusana taqwaha, zipe nafsi zetu uchaji wake. Wazakiha, na zitakashe, anta khairu man zakkaha, wewe ndio mbora kuweza kutakasha nafsi. Wa innaka waliyuha wa maulaha, na wewe ndio mpenzi wa nyoyo hizi na mlezi wake. Mwenyezi Mungu tunakuomba nchi yetu ya Tanzania iweke katika amani. Hili lazima tuombe ndugu zangu. Amani ni msaada na tunu kutoka kwa Mungu, katupendelea. Lau kama tutaka tujiangalie tunashangaa. Niwaambieni, tuna ndugu zetu Kenya tu hapa, huwa wakati mwingine wanaishangaa Tanzania, na sina wao tumefanana mengi. Mungu katupendelea kwa kutupa amani. Jamani, tuimbe sana, na pale tunapoomba hutuba dua kama hivi, nyosha mikono yako juu. Ni wewe na wanao ndio watakaofanika na amani hii. Mwenyezi Mungu naomba ujalie nchi yetu ya amani mutmainna, niwe nchi iliyotulizana. Mwenyezi Mungu tunakuomba mahasidi wa uongozi, ndio hao mahasidi na watu wengine. Wengine wapenda tu vita vitokee ili mradi yeye aweze kupata nafasi. Mwenyezi Mungu wakomeshe wewe kwa uwezo wako. Jalie nchi yetu iwe na amani, endelee hivyo. Rais wetu wa nchi yetu, Mwenyezi Mungu muonyeshe haki katika vazi lake la haki na mruzuku ifata, na muonyeshe haki katika vazi lake la haki, umruzuku ifata, na batil katika vazi lake la batil, iwe ni msaada wake, akifanya jambo liwe jambo. Na Mwenyezi Mungu si twakuomba usimwache hata kidogo ukamtegemeza katika ujanja wake na akili yake, bali nguvu zako ndio zitawale nchi yetu kwa kumtumia yeye. Mwenyezi Mungu, tuna kiongozi wetu wa dini. Haya tuliyosema hapa ya hasadi, ya baghdha, ya mtu kuona mtu kapewa cheo Wewe ukaamua cheo kile unakitaka wewe, ukatengeneza fitna chungu mzima, ukazipeleka mahali. Mwenyezi Mungu, rudda kaidal a'dai ala nuhurihim. Mwenyezi Mungu, naomba vitimbi vya wale wafanya uadui viwarudi wenyewe katika shingo zao, wasimudu hata kidogo kukubaliwa. Allahumma la takilhu ila nafsihi. Mungu, twakuomba mufti wetu wa Tanzania mlinde, usimtegemeze katika nguvu zake mwenyewe. Tarfata aini wala aqalla min dhalika, muda mfupi hata kama wakupepesa jicho, akatokea mjanja anataka afanye ubaya kwake, kwa rais wetu na kwa yoyote katika sisi, usituache, tulinde wewe Mungu. Lau kama utaachia muovu kwa ujanja wake afanikiwe, basi dunia imeharibika. Ya gharat Allah, vikosi vya uvamizi wa Mungu, vikosi vya gharat Allah, vikosi vya uvamizi wa Mungu, jiddi saira musri'atan fi halli uqdatina ya gharat Allah, shuka kwa nguvu zako zote, kaondoe tatizo lililotutanda, liondoke kwa yoyote ambaye ameandamwa. Mungu, kikosi chako kishuke kikamshughulikie huyo anayemwandama. Kwa nchi yetu yoyote ataka kuisudia ubaya, ya gharat Allah, kikosi cha uvamizi wa Mungu, jiddi saira, hebu fanya haraka, fi halli uqdatina ya gharat Allah, adatil aduna wajaru waljauna Allah mujira wakafa billahi waliya wakafa billahi wakila. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Allahumma aiz al-islam wal muslimin wa adilla shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da' ad-din. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Wadhkuru Allaha al-'azim al-jalil al-karim yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa aqimis salah.